Kwa hivyo vijana hao fa arsalu waridahum, wakampeleka mchotaji maji wao. Faadla dalwahu, mchotani maji akatia ndani ya kisima doo lake. Ai arsala dalwahu fil bi'ri, akapeleka doo lake katika kisima. Qala almufassiruna lamma adla alwaridu, alipopeleka yule mchotaji maji dalwahu, wakana Yusufu fi nahiyatin min qa'ri albi'ri, alikuwa Yusufu yuko katika upande wa lile shimo la kisima. Taallaka bilhabli, Yusufu akaamua kukamata ile kamba, mchotaji maji uzito, akaona kwamba maji yashajaa katika doo ndiyo yanayokuja. Umefahamu eh? Tayib, akakamata Yusufu hiyo kamba ya kamba, fakharaja, akatoka. Falamma raa husnahu, yule mchotaji maji alipomuona Yusufu na umbile lake lililozuri, wa jamalahu, na kupendeza kwake, nada, alinyanyua sauti akasema, ya bushraya hadha ghulam, habari njema zangu, kama kwamba anaziita habari zangu njema, njooni njooni. Hadha ghulam, huyu kijana. Ai qalahu ala sabili sururi, alisema maneno haya katika njia ya furaha, walfarhi, na furaha, litabshiri nafsihi, akiipa tabshiri nafsi yake, wa jamaatihi, na wale wasafiri wenzake. Ibn Mas'ud Abu Suudi anatuambia kaannahu nada albushri, sawa bishara yangu. Wakala taali, njoo bishara yangu. Fahadha awaniki, huu ni wakati wako bishara yangu. Haithu faza bini'matin jalila, pale ambapo mimi nimefanikiwa kwa neema iliyo kubwa. Anasema Mwenyezi Mungu, wa asarruhu, katika kuondoka naye pale wakamsirisha kijana huyu Yusufu, wa asarruhu bidhaata, ndiyo wakamsirisha kumfanya kwamba yeye ni biashara inayouzwa. Ai akhfu amrahu, na akhfu amrahu, walilificha jambo lake, aninnasi, walilifisha kwa watu, lia biuhu, ili wakamuuze, fi ardhi Misra mataan kalbidhaati, yani biashara kama bidhaa nyingine yoyote. Wadhamiru, shekhe anatutanabahisha kusema dhamiri hapa yaudu ala alwaridi wa jamaatihi, inarejea kwa yule mchotaji maji na wale wasafiri wenzake, kwa sababu shekhe anasema hapa hivi, iko riwaya nyingine ya wanawazuoni, wale waliomtia kisimani ndugu zake kabla ya kuondoka walijificha wale, kitaendelea nini, kama kwamba wanamngojea kufa eh? Lakini baadaye kidogo ndio ukapita huu msafara, walipokwenda kisimani na kuvuta kamba, kijana kaja nje, wale ndugu zake wakaja tena wakasema, huyu mtumwa wetu katupotea, na kwa kuwa kakimbia alijiingiza humu, kwa hivyo sisi tunamuuza. Wakamwambia ukitaja utakiona cha moto. Iko riwaya hiyo eh? Lakini hapa shekhe anatuambia waliomficha na kusema kwamba tukamuuze ni hao wasafiri. Tunafahamiana eh? Wa asarruhu bidhaata eh? Wallahu alimun bima ya'malun, Mwenyezi Mungu anayajua yote wanayoyafanya. Alimun bima ya'malun, ay la yakhfa alayhi subhanahu asraruhum, siri zao, wama azamu alayhi, na kila walichokiazimia Fi amri Yusufa, kuhusiana na jambo la Yusufu. Washarauhu bithamani bakhsin, wakenda kumuuza kwa pesa tano, pesa chache, pesa duni, thamani bakhsi, pesa za kutupa, yani biashara kama, yani bidhaa kama mbovu wakamuuza, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaogopa asiwe mtumwa wa mtu huyu, siye tukakaa naye tukaja kukosa kupata chochote, tumuuze tupate chochote, atakaye kuja kukamatwa naye lake hilo, sisi hatupo. Ushafahamu? Wanamuuza mtu muungwana, wanamuuza mtume wa Mwenyezi Mungu, subhanallah. Na huo ni mtihani mwingine ambao Mwenyezi Mungu anampa Nabii Allah Yusuf, mtihani wa pili. Wa asarruhu bidhaa wallahu alimun bima ya'malun. Washarauhu, wakamuuza bithamani bakhsin darahima maaduda, ndio maana ya bakhsi, dirhamu chache zinazoweza kuhisabika. Hadhihi hiya almihnatu thania, mtihani wa pili wa Yusufu fi hayati Yusufu Siddiq, fi hayati Yusuf as-Siddiqi, katika uhai wa Yusufu mkweli. Wa hiya mihnatu al-istirqaqi, mtihani wa kufanywa mtumwa. Hii dunia kabla hujafa, wazee wa zamani wanasema hujaumbika. Usimcheke aliyokwenda jela ukadhani kila anayekwenda jela kafanya kosa. Unaweza kuja kuchukuliwa nyumbani kwako. Mungu atuhifadhi na hilo. Ukachukuliwa nyumbani kwako, na kwa dunia tunayoishi ukapewa kesi hata kuibeba uiwezi, lakini ikawa kesi na ikafungwa kwa kesi hiyo. Ushafahamu? Yusufu ni mtoto wa mtume, Yusufu mwenyewe ni mtume, Yusufu hajafanya dhambi yoyote. Leo Yusufu anageuka kuwa ni bidhaa, tena anauzwa kwa bei duni kabisa. Umefahamu? Kwa hivyo usimcheke kila mtu aliyokuwa jela ukadhani kwamba ni mkorofi yule. Hapana, wengine wamekwenda jela kwa hila za watu tu. Sawa? Tayib, wallahu alimun bima ya'malun. Washarauhu bithamani bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi minazahidin, wao walikuwa hawana shida naye, ndio maana wakamuuza kwa bei ya chini, hawana shida naye, kwa hivyo wakamuuza. Allahu akbar. Wakanu fi Yusufa minazahidina alladhina la yarghabuna fihi, walikuwa hawana mapenzi naye, liannahum multaqatuhu, kwamba wao wamemuokota. Wakhafu an yakuna abdan abiqa, wakaogopea kuwa ni mtumwa aliyetoroka. Fayantazauhu, akaja akamchukua sayiduhu, bwana wake, min aidihim, kutoka katika mikono yao. Walidhalika bauhu biabkhasal athman, wakamuuza kwa bei ya chini, sababu bora tupate tunasie. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, yule waziri mkuu aliyemnunua Yusuf katika ardhi ya Misri alizungumza limraatihi, kumwambia mkewe nyumbani, akrimi mathwahu, huyu pamoja na kwamba tumemnunua, lakini makazi yake ndani ya nyumba hii yawe makazi ya heshima, asiwe kama mtumwa mwingine. Akrimi mathwahu, mpe makazi bora, mpe heshima huyu. Ay waqala alladhi ishtarahu min madinati Misra lizaujatihi, anamwambia mkewe, akrimi iqamatahu indana, makazi yake mbele yetu huyu yape heshima. Qala Ibn Abbas, kana ismu alladhi ishtarahu Qitfir, alikuwa anaitwa hivyo yule waziri mkuu Qitfir. Wa huwa alazizu alladhi kana ala khazaini Misra, huyu ndio aliyekuwa waziri anayeshughulikia mambo ya uchumi katika nchi ya ardhi ya Misri. Lengo na madhumuni yake wasia huu nini? Waziri mkuu anasema asa an yamfaana, tunatarajia huyu anaweza akaja akatunufaisha tukimlea vizuri. Ukikaa na mtu vizuri, tarajia atakuja kukulipa mazuri. Sawa. Asa an yamfana, kaa na mtu vizuri, hata kama mtoto wa mkeo, kaa naye vizuri. Wangapi wamehifadhiwa na watoto wa wake zao na wangapi wamehifadhiwa na watoto wa waume zao? Shafahamu eh? Zile roho mbaya na hasadi, huyu alikuwa mtoto wa mke wa mwenzangu aliotangulia huyu, ndiyo, lakini mtoto wa mwanamke kama wewe, wewe si mwanamke, si unajua mazito ya kuzaa, si unajua maumivu ya kuzaa? Kwa nini mtoto wa mumeo ambaye kazaliwa na mke mwenzio, wewe unakuwa na hasama na hasadi naye kwa sababu gani? Unajua nani atakuja kukustiri? Akirimi mathwahu, makazi ya huyu kijana ndani ya nyumba yawe makazi ya heshima. Tena anaingia ndani kama mtumwa lakini bado apewe makazi ya heshima. Kwa nini? Asa an yamfana, huenda huyu akaja kutunufaisha, au natakhidhahu walada, au tukamfanya mtoto wa tabani. Sawa. Zamani wazee wetu ilikuwa kuchanjia damu. Mtume alikuwa na mtoto wake Zaid ibn Haritha, mwisho akaitwa Zaid ibn Muhammad. Basi na sisi kwa sababu hawa walikuwa bado hawakukirimiwa kupata mtoto, sema huyu atakuja kutusaidia, au tukiona mtoto anakwenda mwenendo mzuri tutamfanya kabisa mtoto wetu. Shafahamu hili neno la tabani tulizungumze dakika moja. Hili neno la tabani haramu, Mwenyezi Mungu amelifuta, lakini kwa roho mbaya zetu siku hizi tunarudi katika tabani. Tunarudi vipi? Mtu anakuwa hajapata mtoto, hendi kuchukua mtoto wa kaka yake, hendi kuchukua mtoto wa baba yake mdogo, hendi kuchukua mtoto wa dada yake akalea, hata kumwambia yule ndugu yake, huyu nipe mimi nilee. Hafanyi hivyo. Anachofanya nini? Anakwenda sijui mnaitwa Yusrigi, sijui anakwenda wapi, anakwenda kuandika mkataba, anachukua mtoto, eti yule mtoto ndiyo kapewa yeye, ndiyo wake yeye. Kwa maana hata huyu anayepewa uzazi huyu akisha kufika wakati wa kufa, mirathi yake huyu itachukuliwa na huyu au ataandikiwa huyu, wakati sio haki. Sawa. Unaachaje kumlea mtoto wa ndugu yako ukenda kuchukua watoto wa walaunga walokufa huko ukachukua wewe, na toto la mlaunga linakuwaje? Umefahamu eh? Kwa hivyo asa an yamfa'ana au natakhidhahu walada eh? Ay asa an yakfiana ba'd almuhimmati, huenda akaja kututosheleza huyu kwa baadhi ya mambo muhimu. Idha balagha au natabannahu, au tutamfanya mtoto wetu wa tabani, haithu lam yakun yuladu lahuma waladun, kwa sababu hawa walikuwa hawajazaliwa mtoto eh? Hapa baba mwenye nyumba ndiyo anayeweka wasia wa mtoto aliyopatikana alelewe vizuri. Katika Suratul Qasasi, faltaqatahu alu Firauni, Musa akaokotwa na watu wa familia ya Firauni, liyakuna lahum aduun, mwisho wake huko huyo Musa atakuja kuwa adui kwa akina mafarao eh? Wa hazanan, na atakuja kuwa ni huzuni kubwa, liyakuna lahum aduwan wa hazana, inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Tunapopataka waqalat imraatu firaun, hapa anasema mama qurratu ainin li walak. Huyu Musa hanyongwi, huyu Musa hauliwi. Mama anasema hivyo ndani ya nyumba, utasema nini?
Tabaki kugugumia tu Firauni na ubabe wake wote alijikunja kimya. Mama akasema huyu hauliwi, qurratu ainin. Angalia alivyomwita, ili ni burudisho la jina langu, jicho langu, qurratu ainin li walaka, hili ni burudisho letu hili, ndio atakaye tuliwaza huyu. La taktulhu, usimuue huyu, asa an yanfaana, huenda atakuja kutusaidia huyu, au natakhidhahu walada, au tutakuja kumfanya mtoto. Sasa rudi katika hivi visa viwili. Kule waziri mkuu ndio alimuhusia mwanawe Na salama yote na amani yote Yusufu aliipata kupitia kwa nani? Kwa yule waziri mkuu. Huku mama ndio aliyesema mtoto huyu atabakia humu ndani na atakuwa salama, na usalama wake Musa mpaka akafikia utu uzima wake anakuwa mtume, kaupata kutoka kwa nani? Kwa mama. Sawa. Kule mama Zuleha akafanya vituko mpaka Yusufu kenda jela. Huku Firauni kafanya vituko mpaka akamchoma Musa moto katika mdomo wake. Umefahamu? Tayib, tumalizie basi. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, hivi ndivyo tulivyokuwa tumempa nafasi Yusufu katika ardhi ya Misri Alafu walinuallimahu, tumefanya hivyo ili tumpe ilmu min taawili ahadithi, ya kuweza kutafsiri baadhi ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amri, maneno hayo ondoka nayo. Wallahu ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu siku zote jambo lake halishindwi. Wewe hata ukiweka guu, wewe hata ukifanya lolote, Mwenyezi Mungu akitaka jambo hili liwe, hakuna anayeweza kuzuia. Kama unahisi una mipango, kama unahisi una nguvu, kama unahisi una ushujaa, bado Mungu jambo lake hajataka Lakini siku zote wallahu ghalibun ala amrihi. Tumefahamiana? Jeuri zako hizo zote ni kwamba Mungu bado hajataka, anakutihani tu, lakini atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna uwezo wa kuzuia analolitaka Mwenyezi Mungu. Hiyo aya ondoka nayo, kaisome mahala popote, mtangazie mtu yoyote mwenye kibri, mwambie na kibri chako, mwambie na nguvu zako, mwambie na ukatili wako, mwambie na dhulma zako, elewa tu wallahu ghalibun ala amrihi. Mwenyezi Mungu siku zote hushinda katika jambo lake La yaajizuhu ta'ala shay'un walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi waliokuwa hawana imani na dini, la ya'lamuna, hawajui maskini. Walamma balagha ashuddahu, Yusufu alipofikia sasa mtu mzima ana miaka 30, atainahu hukman wa ilma. Hapo sasa tukampa ilmu, tukampa busara, tukampa unabii, tukampa sheria. Kwa hivyo Yusufu alayhi salam yasemekana amepewa utume akiwa na miaka 30. Riwaya nyingine inasemekana alipewa unabii Nabii Yusuf bado akiwa mtoto mdogo Sawa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu. Hatujamaliza kumbe. Kadha wa kadhalika najizil muhsinin, anasema Allah, watu wema wote siku zote tunawalipa hivi. Kwa hivyo mtu akiwa mwema asidhani atashindwa. Mtu mwema hashindwi. Mtu mwema yuko pamoja na Allah, atashinda tu. Na ukiona bado hujafanikiwa, elewa bado Mwenyezi Mungu anakutihani tu, lakini Mungu hashindwi ikiwa umesimama katika haki. Tumefahamiana? Allahumma ya Allah, la ilaha illa anta. Naikumbuka dua ya shekhe leo, bora tuisome. Ihsanuna masawi wa sidquna daawi nurai alkhalaiq walilwara nunafiq ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba Taghsil likulla hauba wastur lana al-aurati wa amini rawati waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasairil khillani wa kulli dhi mahab au jiratin au suhba wal muslimina ajma amin. Isma fadlan wajuda manna la biktisabi minna bilmustafa rasuli nahdha bikulli suli salla wa sallama rabbi alayhi adda alhabbi wa alihi wa sahbi idada tashi suhbi walhamdulillahi fil bad'i wat tanahi hamdan kathira jamma ya ummu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallahu khair.